Tatu tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 5 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Raia Mwema likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi aongeza nguvu Yanga, afanye kikao kizito na wachezaji. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Ronaldo Ferguson wazungumza faragha. Tottenham yamnyatia kipa Sam Johnstone. Habari nyingine nasema Chelsea sasa kuuzwa kwa Wamarekani. Kylian Mbappe kubaki PSG. Na gazeti Sauti ya Mara linapambwa na habari kubwa inayosema Madrid yaivizia Arsenal kunasa saini ya Talisman. Adele mwimbaji nyota kimataifa. Na gazeti Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Fina kuleta wataalamu kufundisha kuogelea. Wachezaji 40 waitwa timu ya taifa soka wanawake Zanzibar. Ligi kuu ya wanawake kuendelea Mei 10. Na gazeti za Spoti linapambwa na habari kubwa inayosema kubeba ubingwa Yanga yasubiri muda tu. Rangnick asema ni aibu Man U ni baada ya kufungwa tena goli 4. Simba wasema bado tunapambana. Mosimane amgeukia Shalulile te wataka uungwaji mkono. Klopp aipa ubingwa Man City. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hesabu kali ni baada ya kushinda goli 4-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Yaanza na wawili wapya, yupo Mkongo mchana nyavu. Boko anza kutupia, Kibu Inonga waizamisha Ruvu. Mpole kwa makipa si mpole. Na habari nyingine nasema kumekucha, Yanga yanasa beki wa Tiere. Ni fundi wa kumwaga maji, Aucho atajwa katika dili. DTB tukutane ligi kuu, Ihefu bado. Na ligi kuu Tanzania bara leo ni Yanga versus Tanzania Prisons saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kusikia leo ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu